Ungoje. Tofauti na hapo, utazaa mtoto ambaye si kusudi la nani? Wasumbufu. We kama unabisha, katafute yeyote aliyepewa dawa za hospitali ama za kienyeji akazinywa akazaa mtoto. Fuatilia maisha ya huyo mtoto. Ndamzae wa hivyo sasa. Amzae wa hivyo uje umguse mtoto wake. Na vitoto vingi nasema baba, kuna mtoto ni moja. Kuna mtoto ni moja. Kuna mtoto ni moja tumeenda kumtembelea mtu. Tumeenda kwake. Kumbe wanatengeneza kuku bwana huko. Tumekaa pale simu wageni, mchungaji alafu askofu. Unajua mimi huko niko kanisa changa, lakini nikiwa kule naheshimika sana. Sasa tumekaa kama hivi. Sasa likatoka huko litoto. Kumbe bwana lile toto, yule mama alienda hospitali wakampandikizia nini? Mbegu. Hey. Shirikaje lile toto bwana. Likatukuta tumekaa pale. Sema, wewe nani? Sema mimi. Mimi nikajua mtoto anauliza habari za mimi ni nani. Nikaitikia mimi mchungaji. Mchungaji? Nikasema muone. Au mimi sijaelewa mkakati. Kumbe bado linaendelea. Eti muone. Mchungaji hautokula kuku amepikwa. Nikamwangalia mzee wa kanisa. Nikamwangalia mzee wa kanisa nasema sasa hapa tumekoma. Sasa alijakomea hapo sasa. Yaani haya, siendelee kusimulia kesho. Wangapi mnasema nikomee hapo? Sinatosha. Nimalizie. Bwana, ile toto jinga kweli. Yaani hata alikukomea hapo. Likaja likamkuta mzee wa kanisa ndio amechukua soda. Acha soda ya umenunua. Yani, sasa tukajua yameisha, likaondoka. Likaja likakuta tunaangalia ile TV. Likaizima kwanza TV. Alafu likazunga. Na linene kweli na nani huko. Inatembea kama nguruwe. Sasa likarudi. Likarudi. Wewe likambamiza mzee wa kanisa. Nikamwona mzee wa kanisa amekunja uso. Nikaelewa huyu hapa kashakasirika. Atalipiga. Nikamwambia mzee. Nikamwambia, nikaita, mama, mama Jovi. Abe baba, be baba. Nimepigiwa simu hapa sasa hivi nahitajika kanisani. Hamna cha nahitajika, nimeshaambiwa nisile kuku. Ikabidi nikaona hii hatari. Unaweza ukashika mnofu nikakwambia acha. Yaani kuna toto lingine lilimwambia mtu unakula sana wewe. Yaani sasa hayo matoto mengi ya hivyo ni mabroila. Dodoma. Epuka sana kutafuta madawa ya kuzaa watoto. Utazaa si yule aliyekuja kanisani nimwombee yule mama wa Morogoro. Si mnafahamu kile kisa cha Yeremia wa Morogoro? Dada wa watu alikuwa anatafuta mtoto. Akazunguka kote hapati. Ndio maana nawazuia haya mambo ya mitume na manabii haya. Mimi nawazuia na mafuta na vitambaa mnielewi. Kakutana na yule mchungaji bwana. Si yule mchungaji kampa madawa. Kamuombea, kampa kachupa kama mafuta. Aka kachupa ili upate mtoto utapaka huku. Na wamama wengi mnapaka mafuta haya. Wengi mnapaka, wengi utapaka huku. Na hasa wale wenye ndoa ngumu ngumu, mume ni mkorofi harudi nyumbani, mkienda kwa manabii anakupa mafuta na yenyewe ni ya upako, unapaka huku ili akupende. Wengi mko hivyo hapo. Mpo wengi sana wa hivyo. Bwana we, yule kapewa yale mafuta, kaenda kayatumia. Mungu si Asumani wala sio Rebeka, kabeba nini? Mungu sio Asumani. Mimi siku hizi situmii Mungu sio Asumani kwa sababu mimi sio Muislamu. Mungu sio Petero. Si mimba ikapatikana. Miezi 9 kaenda leba kajifungua. Kitoto chenyewe sasa kizuri. Mwezi wa kwanza, wa pili.
Wakati kitoto kinazaliwa, kimezaliwa na jino hapa chini. Madaktari wakataka kulitoa jino. Wakajitahidi wakalikata, kikaanza kukua. Mama alikuwa maternity, anafanya kazi CRDB, fanya kazi wa benki, pesa ipo. Yaani kile kitendo cha kubeba mimba, sadaka aliyopelekewa mchungaji milioni 3 ya shukrani hiyo hapo, milioni 3, mchungaji Mungu akubariki. Kwa hiyo mimi ninavyoendelea, mchungaji anapiga simu, unaendeleaje mwanangu? Unaendeleaje? Kumbe ana monitor kale kadudu. Akaenda. Sasa yule mama nyumbani kwake ana dada wa kazi ambaye ni mlokole kweli. Ameoa. Ikifika asubuhi sasa amekaa miezi 3, si anabidi aende kazini au anaenda kazini kama kawaida serikalini na kazini, mnajua kile kitoto kinaachwa nyumbani kinywe maziwa na kipikiwe masupusupu. Sasa katoto kale kanatandikiwa kama hapa, jiko liko kama pale hapa sebuleni. Wewe akanyamaza, anapoza uji, akiuweka hapa amemaliza unapoa. Akiuweka kama hapa, akaenda jikoni kutafuta kitu, akirudi haupo. Kumbe yule mtoto sio mtoto, ni gunyoka. Ni gunyoka. Kwa yule dada wa kazi akitoka akaenda kutafuta kama kijiko ama nini, ule kutoto sikulikuwa kuna nini? Nga, nga. Kwa hiyo akimaliza kule kutoto unajinyosha kwenye uji. Pafu mbili uji haupo. Sasa maisha ni ya hivyo, ni ya hivyo, ni ya hivyo, ni ya hivyo. Mara nyingine anakupa uji hivyo. Ikaenda miezi 7. Sasa miezi 7 kitoto kile si kinakunywa uji na mchuzi na nini. Wewe dada anapika. Siku hiyo ndio wanasemaga za mwizi ni 40, sijui ni halali. Sasa mimi wanaziitaga za Roho Mtakatifu, zikifika aibu itakukuta. Kitoto kikaachwa hapo kwenye sofa, sikikubwa sasa. Dada akaenda jikoni, kaacha ameleta chakula, samaki wamepozwa wako hapo, kawaacha kama hapo kwenye meza, sio pale kwenye sofa. Yaani meza si ni hiyo, samaki wameachwa hapa. Kumbe lile runyoka lile litoto linamwangalia yule mama, yule mdada. Kaondoka kaenda jikoni. Kwenda jikoni kaitwa na jirani. Anita, abe nikuagize basi. Dada badala ya kwamba aingie ndani akaanza kusubiri lile joka likapitisha macho, ameshapotea. Likajinyurumbua kwenye lile sofa, likaja hapa kwenye chakula. Si likaanza kula. Sasa bahati mbaya samaki yule hajatolewa miiba. Lina dada akabidi atoke huko, likasikia miguu. Sasa inabidi liwahi haraka kurudi kwenye nini? Kwenye sofa liwe mtu. Wakati nataka kujibadilisha kuwa mtu, dada kashaliona. Dada kasha? Ha. Dada akaona ujinga. Kapiga simu. Dada, kuna tatizo nyumbani, mtoto amepata shida. Na mama alipata mtoto kwa tabu. Humwambii kitu. Ukishamwambia mwanae, humwambii. Omba haraka haraka, kawasha gari yake, kwa gari RAV4 mpya huyo nyumbani. Kufika dada akamwambia, dada, mimi nakwambia ukweli, nataka kurudi nyumbani. Huyo sio mtoto, huyo ni nyoka. Sasa dada wa kazi amwambie mama ni nyoka, na mtoto wake aliyemtesekea anakuelewa. Acha habari zako, yani wewe umeweuka, una mapepo, mtoto wangu namuita nyoka, funga mizigo yako. Akasema dada, kabla hujanifukuza, ukitaka ujue ni nyoka huyo mtoto. Sasa hivi usipe maziwa, sasa hivi ni saa 5, tusubiri twende tutengeneze maziwa, alafu tukae hapa tuangalie. Kumbe Roho wa Mungu ndiye amemkamata yule mama. Mama akakubali wazo la nani? La dada. Wakatengeneza maziwa, hakupewa yule mtoto, yakawekwa. Sasa tribu hii hajawekwa pale, yameongezwa kama kutoka kwenye ile ndoo kuletwa hapa. Lenyewe litoto likawekwa kama kule, yakawekwa hapa. Wakaenda jikoni. Walivyoenda jikoni, lenyewe lilikuwa linalia nga nga. Sasa mama maumivu yanamuuma kwa sababu mtoto wake analia na njaa. Dada anamwambia vumilia uone, huyu sio mtoto, ni nyoka.
Akaweka hapo. Sasa wakajificha sehemu, wakaanza kuangalia. Dakika 2-3 kitoto kikaanza kutembea, kina rangi kama ya goldi, kinazunguka pichu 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 kwenye msosi. Baada ya muda dada akasema, nakuja. Aliposema nakuja, dada anasema nikisema nakuja kitarudi. Nakuja. Yeye aliposema nitakuja, hicho kwenye sofa pale. Nga, nga. Mama kakiona, haelewi. Hataki hata kukibeba. Kanyanyua simu kampigia mume wake. Wewe ndio ulinipeleka kwa nabii. Yaani wewe ndio ulisema. Ndio maana haya makanisa haya usialike mtu. Nenda mwe yakimkamata mambo yule mtu yakishamgangania anakuge. Mimi nakwambia wewe si ndio ulinipeleka kwa huyo mchungaji wako, ndio ulinipeleka kwa huyo nabii, ndio ulinipeleka mimi, sikuwa na mkakati wa kwenda. Akaja baba akamwambia, huyu sio mtoto, ni nyoka. Baba akasema, kweli mume wangu, mimi nakwambia, mimi si ndio nilibeba tumboni, kumbe mimi sikuwahi kubeba mimba. Hapa tulipigwa zingaombwe, huyu ni nyoka, ndo tumemlea na sadaka zetu na magari. Huyu ni nani? Ni nyoka. He? Baba naye akataka aone jaribio, wakamwambia subiri mpaka saa 1. Mama akamwambia saa 1? Yaani mimi nisubiri saa 1 na nyoka humu ndani? Twende kwa huyo mchungaji wako. Yaani hapo unanipeleka. Sasa huyu dada wa kazi yuko kwenye maombi, Yesu, dhihirisha utukufu wako, tukienda nguvu zako zitokee. Wakalibeba mpaka pale Morogoro pale Kionda. Kufika pale, wewe mbona likageuka kuwa nyoka? Dada wa watu kakomaa. Kwa jina la Yesu, funguka wewe, wewe ni nyoka na kuapisha kwa damu ya Yesu, haribika. Toto silikanyoroka. Hey. Mbele za watu likagororoka miguu hiyo, nyoka huyo. Watu mule kanisani ngoja watake kutimuka. Ndo lilizungushwa kwetu kote lile toto. Ndo yule Jeremia akakimbilia Morogoro. Ndio maana nawaambiaga kule wapi Ifakara, hizi injili moto mnazoziona unakimbia mchungaji ameniombea. Mwambie jirani yako, mungoje Bwana atakujibu. Punguza haraka. Mwambie mungoje, tenda, fanya toba, alafu mungoje Bwana. Na Mungu amesema hatutaambiana mjue Mungu, mambo yatanyoka yenyewe. Kila anayetaka kuinuliwa na kufika katika viwango vikubwa akubali kufanya toba ya kweli mbele za Mungu, ayatubu makosa yake na yaweke wazi, ili Bwana aweze kusema naye. Tukisema sisi hatuna dhambi, tunamfanya Mungu kuwa muongo, ila yeye ni mwaminifu. Kama tukiziungama na kuziacha, hatatusamee, atatusamee dhambi zote. Yohana wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 9. Kila dhambi isiyosamehewa ambayo iko ndani ya mtu itazuia vitu mbalimbali ambavyo vingetakiwa kutokea. Kati ya vitu hivyo ni pamoja na kubarikiwa, kuinuliwa na kuusikia uwepo wa Mungu. Hutosikia uwepo wa Mungu ndani yako, kuna magabeji, kuna mabumps. Hivyo kila aliye mwana sauti ya shangwe awe na tabia ya kufanya toba kila wakati aonapo nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu umeondoka. Dalili zifuatazo zitakujulisha kwamba una dhambi ambayo haijatubiwa. Ya kwanza, utakata tamaa kwenda kanisani, utamchukia mchungaji wako, utawachukia walio jirani zako. Na pili, utakataa kusoma neno na utakuwa na usingizi mara kwa. Hizi ni dalili. Na dalili nyingine ambayo itakuonyesha kwamba wewe sasa una dhambi ambayo haijatubiwa ni kutotamani kabisa kuongelea habari za Mungu. Utajali kazi zako kuliko kazi ya nani? Yaani yeyote mwenye aina fulani ya dhambi isiyotubika ndani, utajali kazi kuliko Mungu. This is the obstacle of prayer. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba 2, prayer killer. Vinavyouzwa maisha ya maombi. Jambo la pili, kutokuamini. Kutoamini. Jamani, ngoja niwaambie. Unaona mwanangu, amen.
Maisha yako ni mazuri mbele, ila kinachoweza kukuzuia ni kutokuamini. Kutokuamini kwamba kesho unaweza ukaolewa na mbunge. It is possible. Amina. Unaamini kwamba unaweza ukaolewa na mbunge kesho? From nowhere. Yule mwimbaji wa Tanzania Zari la nini? Lamentale hapo hapo nchwapo. Mbona vinatokea tu sekunde? Kwani ni mbali? Yaani kufumba na kufumbua umeshaolewa. Kutoamini kunazuia maombi. Watu wengi hawaombi kwa sababu wamekaa kwenye maombi muda mrefu na vitu havijatokea. Kwa hiyo hawana imani, wameacha. It kills prayer life. Hata wachungaji wameacha maombi, wengi wanalalamika milimani, wanalala njaa. Mimi na rafiki yangu mmoja, I trusted him much. Mimi nilikuwa namwamini kabisa. Nilijua anafanya kazi ya Mungu. Na nilijua ni mtumishi wa Mungu mzuri. Mpaka nimetoa na vitu vyangu na vitambaa na kila kitu. Nilimpa. Mpaka niliwahi kuwasha gari yangu na mke wangu tukaenda kwenye sherehe yake. Kiukweli nilijua anamcha Mungu vizuri. Ila nilipokuja kugundua, kagundua ameshakuwa theodist. Yaani akili imemwamini Mungu mpaka amepitiliza. Yaani matokeo yake amekuwa addicted. Sijui mnaelewa eh? Hana kiasi tena. Sijui mnaelewa ninachokisema. Yaani kuna watu wanaamini Mungu mpaka wanapiti. Hana muda wa watoto kwamba huu ni muda wa watoto. Yaani amezidi, yani watumishi kwa nafasi yake alionayo mpaka nimeumia. Na ikifika muda wa maombi, unasikia amina, ungekwenda kusali ile kanisa, wanakukata hicho kichwa. Analikamata liuso. Yaani mpaka udondoke tu. Uliwahi kuona hiyo mama? Uliwahi kutana na maombi ya hivyo? Wewe? Yaani anakusuidiza. Yani unfaithfulness, kutoamini kwamba hata kama usipoweka mkono, kutoamini kwamba hata kama usipomshika, hata asipoanguka atajibiwa. Kwani kuanguka ndo kujibu? Na ndio maana mimi sipendi watu waanguke. Ila kusema ukweli, mimi sipendi watu waanguke. Ukweli kabisa, mimi sipendi watu waanguke. Mimi mwenyewe naogopa kuanguka. Kuanguka pale kanisani, kuna muda nikiwa naomba nguvu inazidi, hata mimi napiti. Kwa hiyo huwa nakimbia haraka madhabahuni, naishika madhabahu hivi ili nisianguke. Sasa piga mahesabu, mimi mchungaji alafu naanguka mbele za watu,